Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Familia ya marehemu Daktari Job Obwaka, mwanachama wa bodi ya hospitali ya Nairobi, sasa inamhusisha afisa mmoja mkuu kwenye afisi ya rais kwa mateso yaliyomkumba daktari huyo kuanzia kukamatwa kwake hadi kifo chake. Wakati wa ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la CITAM hapa Nairobi, familia hiyo Obwaka ilifichua kwamba alitishiwa ili aondoe kesi aliyowasilisha mahakamani ya kuzuia serikali kuingilia kati uendeshaji wa hospitali ya Nairobi. Mke wa Obwaka amedokeza kwamba alimweleza kuwa maisha yake yalikuwa hatarini kutokana na msimamo wake wa kukataa kuondoa kesi hiyo. Jeff Kirui ana taarifa hiyo kamili.
Hadi kukamatwa kwake tarehe 14 mwezi Machi mwaka huu kuhusiana na mgogoro katika hospitali ya Nairobi, Daktari Job Obwaka aliyekuwa akihudumu kama mwanachama wa bodi ya kurugenzi hakufahamika na wengi. Sasa familia yake imefichua taarifa kuhusu matukio yaliyosababisha kukamatwa kwake na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani, mambo ambayo wanaamini yalichangia kudorora kwa afya yake na hatimaye kifo chake. Kiini cha mgogoro huo kinaelezwa kuwa ni kukataa kwa Daktari Obwaka kuondoa kesi iliyolenga kuizuia serikali kuingilia masuala ya hospitali hiyo. Mkewe Eva Rose Chemtai aliwaeleza waombolezaji kwamba marehemu aliitwa kwenye afisi ya rais na kushinikizwa kuondoa kesi hiyo.
One person there who is a Kalenjin called him Pamori. Pamori, Dr. Obwaka, go to the court, High Court, and withdraw the case that you took there.
Kwa mujibu wa familia, kukataa kwake kuondoa kesi kulimfanya kuwa mlengwa.
That became now the pain in somebody who is up there, who thinks amekosewa heshima.
Hatua hiyo ilidaiwa kusababisha kukamatwa kwake.
He even said now, okay, fine. You have refused to give him bond or whatever money you want to put. Can we even give him a mattress? His doctor, Dr. Wanyoike, called him and sent a letter to me, his letter now to say, this is a patient, this is an old man, he's been done open heart surgery, he doesn't need to be in the cold. That letter came. Do you know what the policeman said? They have not, their hands are tied. They are getting instructions from number. That was their story. I'll not lie in my husband's casket.
Job did not die quietly. He died wounded, not by disease, but by betrayal.
Ijapokuwa ripoti ya uchunguzi wa maiti iliyofanywa tarehe 5 Mei ilithibitisha kuwa Daktari Obwaka alifariki kutokana na mshtuko wa moyo, familia yake haijaridhishwa na hitimisho hilo.
We take it with a pinch of salt, but we know that the actual report will be complete when the toxicology report comes.
Mwanamke mmoja kwa jina Beatrice Wangari alizuiliwa na polisi akihusishwa na kifo cha daktari. Upande wa mashtaka ulieleza mahakama kuwa Wangari alikuwa kwenye uhusiano na Obwaka na kwamba alikuwa mtu wa mwisho kuonekana na marehemu huyo akiwa hai.
He had a big heart. Na msisikie maneno mingi. The smartest guy, the guy with a good car, the guy with money in the pocket, who does not have eyes for that?
Sasa familia inaitaka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na idara ya upelelezi wa jinai DCI kuondoa kesi dhidi ya marehemu na kurejesha mali zake zote wanazodai bado ziko chini ya uhifadhi wa DCI.
They took his car, they have locked it at the DCI with everything, his phone. You know, hata kioo zake ukiona amevaa hapa, si zake, zake za zamani. Even his glasses, they have held the glasses. At they are doing investigations. Niambieni tu vizuri, kama mimi ni wazimu. Gari imefanya makosa gani?
Release his personal things and so on. Don't hold anything. And I hope it will be released before midnight tonight.
Marehemu Daktari Obwaka atazikwa Ijumaa katika kijiji cha Musanda, Mumias, kaunti ya Kakamega. Jeff Kirui, KTN.
Naam, tuelekee katika eneo bunge la Emurua.